Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ikiwa ligi kuu ya Tanzania bara imesimama kupisha michezo ya timu ya taifa ya Tanzania ambayo mpaka sasa kwa upande wa Tanzania wamecheza mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya Afrika ya Kati na Tanzania waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Hivyo kikosi hicho cha timu ya taifa kinajiandaa na mchezo mwingine dhidi ya Sudan. Upande wa ligi ya Tanzania bara itarejea mpaka tarehe 6 mwezi wa 4. Hivyo bado wiki mbili kurejea kwa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa upande wa kocha wa klabu ya Yanga Mohamed Nabi akaona isiwe vyema kwa sababu wachezaji watakuwa wamekaa kwa muda mrefu bila kucheza mchezo wowote wa kimashindano, hivyo mpaka mechi ya Azam ikifika huenda kuna baadhi ya vitu wachezaji wake wakavipoteza na mchezo huo ukawa ni mgumu zaidi kwa upande wao. Kama ambavyo unafahamu, wachezaji wakikaa kwa muda mrefu bila kucheza, muunganiko huwa unapotea. Sasa kwa kulijua hilo, kocha Mohamed Nabi akauambia uongozi wa klabu ya Yanga kwamba klabu hiyo inatakiwa icheze mchezo wa kirafiki, na tayari klabu ya Yanga imepanga kucheza mchezo wa kirafiki. Mchezo huo utachezwa siku ya Jumatano tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka huu 2022 kwenye dimba la Azam Complex Chamazi. Nafahamu kwamba mchezo ambao unafuata wa ligi watacheza na Azam kwenye dimba hilo hilo. Hivyo kucheza kwenye uwanja huo ambao ni mdogo kuliko ule uwanja wa Benjamin William Mkapa ni kwa ajili ya kuuzoea zaidi. Kupitia kurasa zao za kijamii, Yanga imepost mechi yake ya kirafiki ambao watacheza tarehe 30. Wameandika Jumatano ya tarehe 30 mwezi wa 3 2022 kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi tutacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mafunzo FC ya huko Zanzibar kuanzia majira ya saa 1 kamili za usiku. Hiyo ni kuweka tu wachezaji wake wawe fiti kuelekea mchezo wa Azam. Huo ni ujanja bwana kocha Mohamed Nabi anajua wachezaji wakitoka hapo mambo yanakuaga magumu, kwa hiyo kufanya warejee kimwili zaidi. Kwa hiyo ni kucheza michezo hata miwili ya kirafiki kuelekea mchezo huo wa Azam, lakini pia wao wamepanga kucheza mchezo mmoja dhidi ya Mafunzo ambao pia tayari wamekubali kutua ndani ya Dar es Salaam na kucheza mchezo huo. Hii yote ni Mohamed Nabi ndiye ambaye amekuwa akiyafanya haya. Kwa upande wako unalipi la kuzungumza kwa upande wa Profesa Mohamed Nabi kuwapa wachezaji wake michezo ya kirafiki kutokana na kukaa kwa muda mrefu bila kucheza mchezo ya kimashindano? Mimi ninaitwa Chicharito, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.